Wakati huo wa polisi mkoani Geita wamefanikiwa kuwakamata watu waliohusika na tukio la kulipua kitu kinachosadikiwa kuwa ni bomu katika nyumba ya afisa mafunzo wa mgodi wa dhahabu wa Geita Lucy Joseph, tukio lilitokea Oktoba 28 mwaka huu. Jeshi hilo limewakamata watuhumiwa watatu na milipuko 27 inayotumiwa kufanya uhalifu katika mkoa wa Geita, Kahama mkoani Shinyanga na Babati huko Manyara. Taarifa kamili na Samla Mrisho.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Peter Kakamba akizungumza na waandishi wa habari amesema watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati na maeneo mbalimbali baada ya jeshi la polisi kuchunguza kwa kina tukio hilo na kuwabaini wahusika. Waliokamatwa ni David Mlekwagano, fundi wa kompyuta, Nelson Machimu, mlinzi wa kampuni ya simu ya Halotel, wote wakiwa ni wakazi wa Geita, na Alex Lutuhungala, mkulima na mkazi wa Kahama.
Alikiri kuhusika na tukio la kulipua bomu tarehe hiyo 28 mwezi wa 10 saa 3:30 usiku nyumbani kwa Lucy, wife of George Gisiki, na akaongeza kwamba alikuwa amepanga kulipua hoteli ya Safety Park tarehe 3 na 4 mwezi Novemba mwaka huu, na hoteli hiyo inamilikiwa na ndugu Albogasti Justus Mshobozi.
Ameongeza kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakitumia milipuko hiyo kwa kuwatishia watu kwa kuwa watalipua nyumba zao kama watatoa kiasi cha fedha wanazohitaji.
Wakati huu tarehe 10 mwezi wa 11 mtuhumiwa David Pauline Mlekongano aliongoza timu yetu ya upelelezi hadi wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo pia makazi yake ni makazi yake anaishi kule, na kuwezesha kupatikana kwa mabomu au milipuko mingine minane na detoneta tatu pamoja na waya zake, vyote vilikutwa nyumbani kwake.
Milipuko hiyo inadaiwa kuwa ni hatari kwa sababu inatumika kulipua migodi na ikitumika kulipua nyumba inasababisha madhara. Hata hivyo, kaimu kamanda Kakamba ameomba wananchi kuzidisha ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Niwatake wananchi wa Geita, kazi hii, mafanikio ya kazi hii yametokana vile vile na ushirikiano wanaotupa. Nawataka waendelee kutupa ushirikiano ili tuweze kufanya kazi yetu kwa weledi na usasa, na kwa kiwango kikubwa tutawashirikisha ili tuweze kuiweka Geita yetu salama na amani. Kwa hiyo wale walikuwa na hofu na mlipuko ule waambie mtikiso ile kundi ile channel sisi tumeshaitikisa. Tuko mbele kuliko wao.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.